Mashtaka yanayowakabili. Akizungumza mwenyekiti au umri wa miaka 17 alipigwa risasi na maafisa hawa katika harakati zao za kutafuta gari lililokuwa limeibwa. Noah Kipkemboi ana habari zaidi.
Simon Oyo na Amos Kiptoo hii leo walifikishwa mahakamani kule Malindi baada ya kutiwa mbaroni kwa madai ya mauaji. Wawili hawa ambao ni polisi katika kituo cha Mariakani walifunguliwa mashtaka kwa kumuua Kazungu Katana tarehe 26 Juni mwaka jana. Wawili hao hawakujibu mashtaka huku jaji wa koti ya Malindi Weldon Korir akitoa amri watiwe korokoroni hadi siku ya Alhamisi ambapo watayajibu mashtaka.
For now, the accused persons are remanded at Malindi Police Station so that they be taken for mental assessment as to whether they are fit to stand trial.
Afisa wa Muhuri, shirika la kijamii cha Waislamu wanaotetea haki za kibinadamu, aliweka wazi kuwa wanatarajia haki ichukue mkondo wake, huku akisema kuwa kushtakiwa kwa maafisa hao kutakuwa onyo kwa maafisa ambao huchukua sheria mikononi mwao.
Hivi leo wale polisi tumeona wamefikishwa hapa mahakamani. Hili ni jambo ambalo linatia moyo. Tunataka at the end of the day familia ya Kazungu wapate haki, na tutaifuatizia na shirika kama shirika la Muhuri tutaingia kama interested party, iwe funzo kwa maofisa wa polisi wanaopiga watu risasi kiolela holela bila kuzingatia sheria.
Babake Kazungu Katana ambaye alikuwa na miaka 17 alisema kuwa bado ana machungu mengi kwa kumpoteza mwanawe, lakini anatumai kuwa watapata haki.
Kwa hivyo ni uchungu sana mimi, huyo Junior sitamuona tena mpaka sasa. Kwa hivyo ni uchungu sana wazee, mtoto wangu sitamuona tena.
Haya yaja wakati eneo la Pwani limekumbwa na mauaji ya vijana wachanga ambao wanashukiwa.